Kesho basi iwe kweli, kwa sababu mimi mazingira ambayo nalala kule, ndugu yangu, hata ungeaona jana sio mazuri. Yaani afadhali hata wewe ulivyokuwa unalala pale kibarazani.
Basi imeisha ndugu yangu. Njoo pata chai.
Kesho.
Unajua nini baby? Natamani tuendelee kuenjoy. Ila leo na siku ya pili nipo Dar. Alafu mama nimwambia tunakuja Dar mara moja alafu nanyosha naenda Tanga. Kwa hiyo inabidi niende Tanga. Yaani kesho tu mapema.
Hivi una siku mbili tu uko hapa umeshanichoka. Eh? Alafu kitu kimoja umejisahau. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia nipange chumba? Oh, tafuta chumba, unazurura zurura una chumba. Ah, mimi nitakuja vipi? Mimi mambo ya gesi sitaki. Nimepata chumba. Unashindwa kujimoya moya kwenye chumba chako, unajibana. Sema nifungue kitanda, niweke vitu pembeni. Wewe unazunguka wewe tu mtoto wa kitanga.
Sio hivyo mpenzi wangu.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Shida. Unapata mawazo gani? Nani unamkumbuka huko Tanga? Hauna mtu mwingine huko?
Sasa mbona unafika huko mbali?
Acha mambo yako bwana.
Sawa, mimi sitaki nikuuzi. Nitakaa hata mwezi mzima ukitaka.
Hilo ndo neno. Suka nywele. Suka. Suka mtoto wa kitanga.
Sasa hivi shemeji.
Salama za kutwa.
Safi.
Kisofa.
Hey.
Njoo kwanza ndugu.
Yaani unajua nini? Hii nyumba imekuwa kama watu wa chama. Kila siku vikao viishi.
Hapana hapana ndugu yangu. Mimi nikiona kitu tofauti lazima nikuulize. Mimi nimerudi nimetulia pale. Lakini sasa naona kama shemeji ameingia na vyombo na jiko la gesi, ina maana ndo amehamia.
Ondoa mashaka nyau. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mchumbangu ana akili sana. Unajua toka alivyokuja, jinsi alivyokuwa anapata shida kula, akaona kwa nini tabu yote itokei na mnaishije hivi? Basi kabla sijaondoka, ngoja nikawachukulie ni vyombo na gesi niwaachie, ili mradi mnapika wenyewe, msinunue vyakula vya hotelini sio vizuri. Vyakula vya hotelini sasa hivi kila mtu anapika anavyojua yeye, wengine kuna mambo anaweka, mtu anaugua matumbo, mara mtu anaugua hivi, yani mambo yanakuwa mengi, wengine tunatekwa kimahaba. Huko kwa huko kwa mantilio.
Sawa, yani kwa sababu mimi nimeona vyombo na nini nikasema sasa inakuwaje? Kwa hiyo kumbe anaacha afu yeye kesho safari.
Ewa, kama tulivyokuwa kwamba yeye anaacha kesho anaondoka, yani katuachia sisi tu kutokana na ule fadhila, unajua analipa
Ni jambo la heri. Au umepata mke.
Amina. Basi niko ndani.
Sawa.
Yaani unajua nini baby? Nimeenjoy sana.
Na umeenjoy eh? Okay. Labda nikutoe hofu. Utaenjoy sana sana zaidi ya hapa. Kikubwa niamini tu. Wewe niamini tu. Utaenjoy.
Sawa, mpenzi wangu, unajua nini? Nimemiss kitu sana.
Ah, umemiss kitu gani?
Unajua nilipokuwa nafanya kazi kule Mtwara? Si unajua ile kazi yangu Barmaid?
Ndio.
Sasa kule kuna wengine unawakuta mafuta bangi, vichaa. Sasa ilibidi na mimi niwe mvuta bangi. Sasa nimemisi sana kuvuta bangi. Alafu siwezi nikaenda tu kwenye vichaka wale wavuta bangi nikakaa nao. Sio heshima nzuri.
Haya nini uende huko ukang'atwe ukakimbizwe huko? Na mapolisi na hapa kati kwamba labda nikwambie tu kitu kimoja. Yule kijana ninayekaa naye yule mshikaji wangu mimi. Ambaye anatumia.
Kweli?
Jiko lile. Lile jiko anapuliza yule, sijui kama utamweza. Kwa hiyo katika hilo ondoa hofu. Ili maisha manta hofu. Manta hofu. Labda uniambie kitu kingine.
Unanifurahisha.
Nabusu.
Sasa huyu bwana toka ameenda kununua chapati ni mpaka saa hizi. Chapati hizi kaenda kununua wapi?
Yaani wewe shemeji umjui. Anaweza akaondoka akaniacha peke yangu humu ndani. Sijui anaendaga kufanya nini.
Yaani ndio michezo yake.
Alafu shemeji yangu nina swali nataka nikuulize ila samahani. Hivi wewe na mamako mmegombana nini?
Mama?
Usinifiche bwana. Yaani wewe swaibako kaniambia kila kitu.
Huyu Kisofa? Amekwambia mama amenitimua?
Kaniambia.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Alafu shemeji yangu, unajua nini? Mimi nakuhurumia sana. Kwa sababu mara kesho geto hili, kesho kutwa geto hili. Sasa nataka mkae ujinafasi. Maana nilimwambia mimi nataka kwenda Tanga. Ila sasa akaanza kulalamika, oh usiondoke nitakumisi. Yaani vitu vingi sana kaongea. Kwa hiyo nikamhurumia na ndio maana nikakuuliza.
Kwa hiyo shemeji, kumbe ulikuwa unataka kuondoka muda mrefu tu lakini yeye anakuzuia.
Ndio.
Na pia amekwambia hapa ni kwake.
Ameniambia hapa ni kwake.
Ngoja nikwambie tu ukweli shemeji. Mimi kwanza nimechoka. Kiukweli kabisa nimechoka kwa sababu yenyewe hapa nimeshavumilia sana kwenda kulala kwa washikaji. Nimeshagonga sana milango ya watu huko. Yote kumstiri mwanangu. Lakini sasa leo ananiambia nimetumliwa nyumbani. Lakini kinachoniuma zaidi ni hichi ambacho umesema kuwa ulitaka kuondoka muda mrefu lakini yeye anakuzuia. Mimi nikiongea naye ananiambia bado kuna nauli sijui unaitafuta. Lakini ukweli uliomo shemeji, hapa ni kwangu. Na hivi vitu vyote unavyoviona hapa ni vya kwangu mimi shemeji. Na hilo swala la kutimuliwa mimi nimemkuta kwake akiwa amechoka sana. Alikuwa analala sebleni kisofa. Nikamwambia njoo tuishi hapa ndugu yangu. Ndio ikaita simu yako kwamba wewe unataka kuja na nini umuone ana kila kitu ndani. Na tukaongea hivyo. Umeliona ile begi pale?
Naliona.
Lile kisofa ndo amekuja nalo. Lakini kuna nguo mule hataki kuzivaa kisofa. Anajisikia aibu, anavaa nguo zangu pale. Lakini mimi nachume kama ndugu, mwanangu, vaa tule wote, tufanye kila kitu. Lakini yeye anaamua kunilaza nje kwa sababu yako.
Kwa hiyo shemeji unataka kusema hapa ni kwako?
Tuna shemeji yake, mnachoma vitu tu. Jamani, chapati nimekosa.
Kisofa ndugu yangu.
Naam.
Njoo hapa.
Naam.
Kisofa ndugu yangu.
Naam.
Mimi naona uzalendo umenishinda. Hebu mwambie shemeji hapa niko nani?
Nyau. Naomba tutoke kwanza kidogo.
Hapana.
Tutoke man to man. Wawili njoo tuongee ndugu yangu kidogo.
Muende wapi? Nataka hapa hapa nisikie. Shemeji sikakuuliza swali.
Mambo ya wanaume. Wewe mwanamke tulia. Nyau, njoo tuongee ndugu yangu.
Kisofa. Ndugu yangu, hata nilivyokukaribisha hapa ni kwa moyo wangu. Na pia kabla hajaja shemeji, ulinipanga vizuri tu. Na uliniambia kwa shemeji anakuja jioni ataondoka. Lakini siku ile nakuta mabegi shemeji anakuja nayo. Nikavumilia, nikasema labda kweli labda kuna hitilafu imetokea, shemeji atakaa siku mbili ataondoka. Lakini umeanza kusema kuwa mama sijui amenifukuza nyumbani na nini. Hivyo vyote Kisofa mimi sijavimind. Lakini ili swala la kusema kwamba shemeji aondoke ila wewe unamzuia Kisofa. Yaani unaona la mimi ninavyoteseka huko nje naenda kugonga kwenye milango ya watu, ingalikuwa mimi nina chumba changu ndugu yangu.
Kwa hiyo wema wangu ambao mimi nimekufanyia ndugu yangu, unaona kama vile ndio fimbo ya kunichapia. Leo imefika mwisho ndugu yangu. Nimechoka. Shemeji, hapa ni kwangu na kudhihirishia mimi mwenyewe. Na hivi vitu unavyoviona vyote hapo ni vya kwangu. Kisofa amekuja na begi tu lile pale. Sasa kikubwa ambacho mimi nataka nikizungumze ndugu yangu Kisofa, kweli binadamu tenda wema uende zako. Ndio hii hapa. Shemeji, saizi najua huwezi kuondoka. Jiandae, kesho asubuhi uende huko kwenu Tanga. Hata nauli nitakupa mimi mwenyewe. Kisofa. Shemeji akitoa mguu wake na wewe kusanya nyayo zako. Mimi nitakuwa nimenawa mikono.
Na tena mbwa wewe, kesho nikiondoka mimi nikirudi Tanga, usinipigie, usinitumie meseji tena na kublock kabisa.
Allah! Allah! Allah!